Bwana Blaza, mambo vipi?
Yeah, mambo safi, mambo fresh.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Bwana, furaha imerudi tena Tanzania. Young Africans imeshinda goli moja, Aziz Ki anatupia.
Alipia sawa.
Unaiongeleaje hiyo?
Naongea Yanga je, amecheza mpira mzuri tu. Na tumeingia makundi, tumejitahidi kwa kweli, tumepeperusha bendera yetu ya Tanzania hapa.
Imani ipo vipi kwa kocha? Maana kelele zilikuwa nyingi.
Kocha mzuri, kocha sio mbaya, kocha mzuri na ataendelea kuwepo pale klabu ya Yanga.
Unaona kwa kikosi cha Yanga sasa hivi kinaelekea wapi sasa kwa ushindi kama unakuingia kwenye hatua ya makundi?
Tuelekea kwenda kukutana kwenye makundi kwa TP Mazembe, timu wote ambao tukutana nao sisi tunawapiga.
Mnapiga. Young Africans iko vizuri sasa hivi.
Tunapiga. Yanga Afrika iko vizuri.
Wewe nani ambaye ulikuwa unatarajia kwamba atafunga na asilimia ngapi ulikuwa umetoka kwa ajili ya game ile?
Pale yangu ametegemea pale hapo badilisho ya Aziz Ki kutoa mchezaji mwingine, si mchezaji gani yule. Ama Morrison akaingizwa Aziz Ki pale, nikajua pale matokeo yabadilika.
Na ingizo la Farid Mussa unaliongelea vipi?
Farid Mussa yuko vizuri.
Moto.
Moto namkubali.
Unatarajia nini sasa kuelekea kwenye makundi? Tuseme kwamba Young Africans anaweza kutoa.
Aidha akatoa, hawezi jua ya Mungu mengi.
Young Africans ni kitu.
Ngapiga Aziz Ki daima mbele nyuma mwiko.
Daima mbele. Nakubali sana.
Nakubali, nimekubali.
Wewe malizia kwa majina, unaitwa nani?
Wajua mimi naitwa Bakari Selemani au Mshamba Wima, jina wangu maarufu.
Jina maarufu sana. Unapatikana maeneo gani?
Pale kama doa sokoni kwenye viazi vilivyotoa hapo.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Sawa, asante, hata mimi nashukuru.